Angalia misikio yake mikubwa.
Unakwenda wapi na hiyo misikio yako mikubwa? Misikio mikubwa.
Sio vizuri walivyonifanyia. Masikio yangu yanauma. Nimeumia sana, najiona mpweke. Nimemkumbuka mama yangu. Natamani angekuwepo karibu anikumbatie. Jamani, kumbe mimi ni mbaya hivi. Masikio yangu ni makubwa.
Tiny Tembo, una tatizo gani?
Kuna ndege wawili wananionea.
Wako wapi?
Ni kina nani?
Sijui. Kila muda nikiwa natembea wanakuja, hata sijui wanatokea wapi, na kuanza kuniita majina mabaya na kunivuta masikio.
Ni tabia mbaya na wasijaribu kufanya hivyo mbele yetu. Tunakupenda Titi na hatuwezi kuacha uteseke.
Ndiyo, mmoja wetu akiteseka, sote tunateseka. Mmoja wetu akiwa na huzuni, sote tutakuwa na huzuni. Tutakulinda Toto Tembo.
Pole kwa kilichokukuta Tiny Tembo. Njoo, kaa na sisi kwa sasa. Tutahakikisha unakuwa salama wakati tunatafuta njia ya kuwashughulikia hao waonevu.
Oh jamani. Oh, kuna tatizo gani jamani?
Walikuwa wanamshambulia.
Ni shida tu.
Nina njaa.
Hakuna usawa.
Okay, sasa tushughulikie tatizo moja moja. Lakini kwanza nadhani sote tunahitaji kupata chai ya moto tunywe. Itatusaidia wote kujisikia vizuri kidogo.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mama ndege.
Oh, pole kwa uliopitia Titi. Na wewe pia tabasamu. Lakini kwa akili zetu zote hizi tunaweza kupata suluhisho la kila tatizo kwa pamoja.
Huwezi kunikamata.
Au sio? Nimefika wa kwanza. Nani nani nana.
Jamani, ndege wenyewe ni wale pale.
Nini? Hawa ndege matineja?
Unawajua mama ndege?
Ndiyo, ni wapwa wangu na wanaishi na mimi kwa sasa. Njooni hapa haraka na mjieleze wote wawili.
Mama ndege, usijisumbue kuongea nao hawa. Nitawafundisha kushika adabu. Nitawapa dawa yao leo.
Nyie ndege, mmeona jiwe alilookota Baraka? Bonge la jiwe. Nina uhakika sasa mnajuta kwa mlichomfanyia rafiki yetu.
Subirini watoto. Hapana! Acha, vurugu na kupigana sio jibu la uonevu. Nawaambia.
Lakini mama ndege, hawa wamemfanyia kitu kibaya sana Toto Tembo.
Ndiyo, naelewa mnavyojisikia, lakini mnachotaka kufanya sio suluhisho. Mmefanya kitu sahihi kwa kuniambia mtu mzima ambaye ni mimi. Sasa naomba mniache nilishughulikie. Sasa narudi kwenu waonevu. Kwa nini mmemfanyia Tiny Tembo mlichomfanyia?
Sijui kwa nini.
Tulikuwa tumeboeka.
Kwa sababu yoyote ile, mmefanya nijisikie huzuni na nimeumia. Mmefurahi sasa, si ndio? Hapana.
Hapana.
Labda hamjui, lakini uonevu ni kitu kibaya sana kumfanyia mtu yeyote. Sio tu inaweza kumfanya anayeonewa ajisikie huzuni, aumie au kujihisi mpweke, pia inaweza kumpa wakati mgumu kwenye kupata marafiki, kufikiria vizuri, kujifunza darasani, na mbaya zaidi, inaweza kusababisha akakosa kujiamini.
Kuna baadhi ya watu walikata tamaa ya maisha kwa sababu ya kuonewa. Watoto, ni vibaya sana kumwonea mtu.
Ndiyo, badala ya kuwa waonevu, kwa nini msiwe wakarimu na mnaojali hisia za wengine? Vaa viatu vyake. Fikiria wewe ungejisikiaje kama mtu angekufanyia mambo yote hayo. Kuweni na huruma jamani.
Yaani, wafanyie wengine kile unachopenda kufanyiwa.
Haturuhusu uonevu, Kokotoa. Sitaki kuwarudisha nyumbani kwa sababu hii. Nataka mbadilike kwa kujifunza kuwatendea mema wengine na kuwa wakarimu popote mtakapoenda. Kwa hiyo lazima mumwandikie barua ya kuomba msamaha Tiny Tembo kesho asubuhi, eh?
Sawa shangazi.
Du, sijawahi kufikiria kabisa haya yote mliyosema shangazi. Samahani kwa kukuumiza na kukufanyia mambo mabaya Titi.
Kweli, sijisikii vizuri kabisa baada ya kugundua ulivyojisikia na jinsi uonevu ulivyo mbaya. Pole na samahani Titi.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo.